Nazungumza habari wewe unasema wewe umeokoka, umeenda kwa Yesu. Huyu Yesu unamjua wewe? Ukimwona utamjua, ndio huyu. Unaenda kwake, Baba anaja kwako, unapajua kwake. Au unamjua yeye mwenyewe? Ukimwona utamjua ni rangi gani? Au kwa sababu tu umekremishwa kwamba nenda kwa Yesu, njoni kwa Yesu. Kwa hiyo kuna neno nenda kwa Yesu, njoni kwa Yesu, basi umekremu hicho na wewe unasema hicho hicho bila kuelewa unachokisema. It's not like that. Haiko hivyo. Haiko hivyo. Uko wajibu. Uko wajibu wa kufahamu huyo unayemwendea ni nani. Huyu unayemwendea ni nani? Nani? Yuko wapi? Anafananaje? Rangi yake vipi? Ukimkuta amevaa suti, kaunda suti au 3 piece, au amevaa baglashe, au amevaaje, au ana msuli. Rangi yake ipi? Muhindi, mzungu, nani? Huyu nani? Who's Jesus? Kama ulivyo wajibu wenu kwa Bwana. Kama kuna wajibu, brothers, kuna wajibu. Endelea, leo tunajifunza hicho. Let's go.
Anasema mwenende kama ulivyo wajibu wenu kwa Bwana, mkimpendeza kabisa.
I like that statement. Mkimpendeza Sikiliza wajibu unapoanza.
kabisa.
Yaani mjumuisho wake. Una vipengele vingi lakini mjumuisho wake mkimpendeza kabisa. Yaani wajibu wako ni kuhakikisha unampendeza. Unampendezaje? Kwa miondoko, kwa kuvaa, kwa kufanya nini? Let's go.
Mkizaa matunda kwa kila kazi njema.
That is another too much. Mkizaa matunda. I wish ubao ungekuwepo. Mkizaa matunda katika kila kazi njema. Kwa kila kazi njema mkizaa matunda. Hivi unasikia responsibility? Unasikia wajibu? Sijui kama mnaelewa Christians. Unasikia wajibu, pastor? Mkizaa matunda. Sio apple, guys. Maana kule mwanzo ameandika Adamu akala tunda, basi watu ni shida. Matunda, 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 matunda. Matunda. Sasa haya matunda sio naye mtayasema ni hayo hayo. Mkizaa matunda katika kila tendo jema. Endelea kusoma.
Na kuzidi katika maarifa ya Mungu.
Na kuzidi katika maarifa ya Mungu.
Mkiwezeshwa kwa uwezo wote.
Mkiwezeshwa kwa uwezo wote. Endelea.
Kwa kadiri ya nguvu ya utukufu wake. Mpate kuwa na saburi ya kila namna na uvumilivu pamoja na furaha.
Ala.
Mkimshukuru Baba aliyewastahirisha kupokea sehemu ya urithi wa watakatifu katika nuru.
Aliyewastahirisha kupokea sehemu ya urithi ya watakatifu katika nuru, sio katika giza. Aliyewastahilisha. Hivi kustahilishwa maana yake nini? Kustahilishwa. Maana kuna kustahili, alafu kuna kustahilishwa. To be able and to be enabled ni vitu viwili tofauti. Mimi sasa I'm able Bwana. No, I'm enabled. Yaani mimi nimewezeshwa, huyu amejiwezesha. Hello? Huyu anaweza kujiwezesha, huyu amewezeshwa, amestahilishwa.